Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, nikukaribishe katika kipindi kizuri cha neno la Mungu ambacho tutakwenda kujifunza neno la Mungu, na kipindi hiki kinaitwa Saa ya Kujua Ukweli Imekuja. Ni Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Nikukaribishe sana, fuatilia somo hili zuri ambalo tutakwenda kukufungua na kukuacha huru, linalosema nini maana ya kuokoka au wokovu, maana yake nini? Watu wengi wanasema kwamba mimi nimeokoka. Sasa nini maana yake? Shia kujiuliza maana yake nini? Lakini pia kuna jambo ambalo nilifanya utafiti ili kuweza kupata majibu halisi kuokoka maana yake nini. Wengi walioniambia kuokoka ni kuacha dhambi, na wengine waliniambia kuokoka ni kuacha matendo mabaya. Lakini nikaendelea kuuliza kwamba kama ni kuacha dhambi ipi au hayo matendo mabaya ipi? Kwa hiyo nikaambiwa ni kama ulevi, ama uvutaji wa sigara, uasherati, ukahaba, uzinzi, uchawi, ndivyo masengenyo na vitu vingine vingi. Maanake ndiyo jibu nililopata. Lakini ukiingia kibiblia, je, ni kweli kuokoka ni kuacha dhambi? Na kama kuokoka ni kuacha dhambi, dhambi mtu anaiachaje? Kama kuokoka ni kuacha dhambi, dhambi mtu anaiacha. Ndio hivyo unavyozungumza kuokoka, jibu halisi la kuokoka sio kuacha dhambi. Kuokoka sio kuacha dhambi. Kama sio kuacha dhambi, nini maana yake? Ukisoma Biblia Yohana ile sura ya 6 na ule mstari wa 44, ile Yohana 6, ngoja tusome ili uweze kuelewa vizuri. 44, neno la Mungu linasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Unaweza kuona kwamba hakuna mtu anayeweza kuja kwa Baba asipovutwa. Sasa unaposema kuokoka ni kuacha dhambi, maana yake kwamba umejiokoa mwenyewe. Kwa mfano, nikupe mfano mzuri. Kwa mfano, kuna mtu mmoja yeye anatumia pombe, anatumia ulevi, anafanya ukahaba, ni mwizi. Sasa huyu akaamua kuacha. Swali, ameokoka? Ameokoka? Ni swali tu la kujiuliza. Akaamua kuacha, maana yake kama ni kuacha na huyu ameamua, maana yake kama ameamua, kazi ya Yesu hapo iko wapi? Maana yake ameamua mwenyewe. Hasa kazi ya Yesu pale maana yake inakuwa haipo, maana yake huyu mtu kajiokoa. Kwa hiyo kuokoka sio kuacha. Kwa nini? Kwa sababu dhambi huwezi ukaiacha. Dhambi ni asili. Tutaweza kuelewa, utatambua kwamba dhambi ni kitu gani, kama jinsi watu wanavyojua kwamba dhambi ni ulevi, dhambi ni uzinzi, dhambi ni matukano, dhambi ni uchawi, dhambi sijui ni ukahaba, dhambi ni ujambazi. Unavyozungumza dhambi, dhambi maana yake ni nini? Ni kitu gani? Hebu tuangalie, ukisoma Biblia ile Mwanzo ile sura ya 2 na ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema, Bwana akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Unaweza kuona hapa Mungu wakati amemuumba mtu ambaye ni Adamu, maana yake alimpa agizo la kula matunda ya miti yote, lakini ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa nini usile? Siku ukila utakufa hakika. Lakini ukisoma Biblia Mwanzo ile sura ya 3 na ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti unafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Maana yake aliasi. Kwa hiyo unavyozungumza dhambi, nini maana ya dhambi? Dhambi maana yake ni uasi. Sasa unavyozungumza ulevi, unavyozungumza wizi, unavyozungumza uchawi, unavyozungumza ukahaba, maana yake nini? Maana yake ni matunda au ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Kwa baada ya kuasi, dhambi ikaleta nini? Dhambi ndio iliyoleta ulevi. Dhambi ndio iliyozaa ile dhambi. Maana yake ukisoma Biblia Warumi sura ya 5 mstari wa 12, neno la Mungu linasema kwa dhambi ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni kote, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa dhambi iliwafikia watu wote. Watu wote kina nani? Maana yake akiwemo na mtoto. Sasa tuulizane mimi na wewe, je, mtoto mdogo ni mlevi? Mtoto mdogo ni mwizi? Mtoto mdogo ni kahaba ambaye amezaliwa anakuwa pengine ana siku kama 7, amezaliwa na siku 2. Huyu mtu ni mlevi au ni msengenyaji? Lakini neno la Mungu linasema kwamba dhambi ikawafikia watu wote. Kama watu, swali, mtoto tukubaliane ni mtu au sio mtu? Jibu ni mtu. Kama ni mtu, maana yake dhambi ikamfikia. Maana yake hii ni asili. Kwa nini? Ambayo iliyotoka kwa Adamu. Maana Adamu alianza kuzaa watu akiwa tayari ameasilika. Maana yake ameasilika. Maana yake kwa mfano unaweza kuona DNA. Mtu anapokuwa amepata virusi, unaweza kuona ile kirusi kinakaa kwenye damu ndani. Sasa ndio maana sasa huyu mtu akawa ameasilika. Kwa hiyo wote wanaowazaa maana yake wanatoka wakiwa wana asili ya nani? Wana asili ya Adamu, mtu wa kwanza ambaye ni Adamu, ambaye ni asili ya dhambi. Sasa hebu niambie, hii sasa unaiachaje? Kama dhambi ni kuacha, hii mtu anaiachaje? Maana yake iko ndani. Hii ndio inazalisha, hii ndio inafua, hii ndio engine inayozalisha ulevi, inayozalisha ukahaba, inayozalisha wizi, inayozalisha uchawi, inayozalisha wizi. Maana yake inatoka ni ndani, ni asili ambayo tuliipokea. Hii mtu anaiachaje? Kwa kile kipindi cha zama za ujinga tulikuwa tunahubiri, wewe acha dhambi, acha ulevi, njoo uokoke. Maana yake unavyosema kwanza moja hapo, hiyo ni komandi. Maana yake ni lazima, mtu analazimishwa acha. Halafu mbili, hiyo moja ya kulazimisha. Halafu mbili, kitu cha pili unavyosema aache, maana yake ajiokoe. Kwa dhambi, kuokoka sio kuacha dhambi. Kuokoka sio kuacha matendo mabaya. Sasa kama sio kuacha dhambi, kama sio kuacha matendo mabaya, na uweze kuelewa, kuna watu wengine waliambiwa acha, njoo uokoke, acha dhambi, wakaacha, lakini wakajikuta walichoambiwa kuacha bado maisha yao yako vile vile. Wewe mwenyewe unaweza kuwa shuhuda ndani yako, unajikuta uko vile vile. Why? Kwa nini unashindwa? Unajikuta unashindwa kuacha. Kuna vitu unatamani lakini bado unajikuta unashindwa. Kwa nini? Maana yake kuokoka sio kuacha dhambi. Kama si kuokoka sio kuacha dhambi, basi kuokoka ni nini? Hebu tuangalie maana halisi kibiblia. Ukisoma kwenye ile Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa Warumi 10 na ule mstari wa 9, angalia neno la Mungu linavyosema. Warumi 10 na ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Unaweza kuona hapa, kwa sababu ukimkiri Yesu, maana yake hapa tunaambiwa ukimkiri, anayeambiwa ni nani sasa? Anayeambiwa ni huyu kahaba, anayeambiwa ni huyu mlevi, anayeambiwa kwamba ukimkiri kwa kinywa chako utafanyaje? Utaokoka. Sio kwamba umeokoka. Maana yake hili ni tangazo. Kwa mfano mtu awapige matangazo, jamani, kesho kutwa tutakuwa na kongamano kubwa pale stadium, kesho tutakuwa tunafanya hiki hiki na hiki. Umeona? Maana yake anapiga nini? Anapiga tangazo. Sasa lile tangazo maana yake kwamba anapokuwa anapiga tangazo, maana yake kwamba kesho tutakuwa, maana yake karibu sana tunakaribisha, maana yake kwamba tunatangaziwa. Au mtu akwambie kwamba ukichimba pale chini utapata dhahabu, maana yake unaambiwa ukichimba sio kwamba umechimba. Maana yake kitu gani kitakachokufanya upate dhahabu? Utakapochukua hatua ya kuenda kuchimba, kile kitendo. Hasa hapa maana yake ili ni tangazo tunatangaziwa. Maana yake ukimkiri kwa kinywa chako ukaamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, umeambiwa utaokoka, sio kwamba umeokoka. Ehe. Sasa ukija kwa undani zaidi tena ukiangalia sehemu ya pili, je, watu wangapi wanaoamini kwamba Yesu alikufa? Watu wangapi wanaoamini kwamba Yesu alifufuliwa, kwamba Yesu ni Bwana na alifufuliwa? Sasa ukiangalia kwa undani zaidi kwamba kukiri sio kuokoka. Kwa nini sio kuokoka? Biblia inasema kwamba Warumi 10:17 inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Neno la nani? La Kristo. Haya, hebu liondoe lile neno. Maana yake ukiliondoa neno unabaki utasikia. Unasikia nini? Kuna vitu utasikia. Kwa hiyo sasa, kumbe imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Maana yake lile neno ndio linaotangulia kwa mtu. Lile neno ndio linaotangulia, anapolisikia lile neno linaingia ndani ya moyo wake. Linapoingia ndani ya moyo wake, maana yake linamsubiria, linamtaka sasa akili. Nini maana ya kukiri? Kukiri maana yake ni kukubali, kukubaliana, ikiwemo na kwamba Yesu ni Bwana na Mungu alimfufua katika wafu. Sasa lile neno ndio chanzo cha wewe kusadiki ndani ya nini? Lile kwenye moyo unapoingia, maana yake kwamba lile neno linapoingia ndani inakuwa kama vile ni mbegu imeingia ndani. Lile neno linapoingia ndani inakuwa kama mbegu imeingia ndani. Sasa unasubiliwa sasa wewe ukili, ukili. Kukiri nini maana ya kukiri? Ni kukubali. Kukiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo. Moyo unaamini. Sasa ili kikitendo kinafanyika wakati gani? Kinafanyika muda tu pale mtu anapokuwa amekubali. Haijalishi uko mazingira gani, hata kama uko chini ya kisima, hata kama uko chini, hata kama upo peke yako chumbani umejifungia, maana yake unapokubaliana tu pale unapokiri, maana yake kwamba ndipo unapata wokovu, ndipo unapata wokovu. Kwa haijalishi uko wapi, haijalishi uko mazingira gani. Ngoja nikupe mfano mmoja. Mtu mmoja akiwa anafanya biashara ya kujiuza, anatembea, anasafiri mikoa mbalimbali, anafanya biashara. Nikiwa Emani, kuna mtu mmoja alikuja, yeye akiwa chumbani akasikia ndani anaambiwa nenda kanisani. Wakati anasikia nenda kanisani, mara ghafla kile chumba kikajaa moshi, kikajaa moshi na harufu kali ya manukato ikaingia mle. Kumbe ilikuwa ni sasa. Wakati akaamua kukimbia kanisa, kuja pale tukafanya huduma. Kwa maana yake nini? Maana yake kwamba sehemu yoyote ile mtu anaweza. Mfano mzuri, Yesu Kristo wakati anasulubiwa hakuwa peke yake, alisulubiwa na vijana wawili. Yule kijana pale pale aliposadiki ya kwamba sisi ni wenye dhambi, maana yake akatangaziwa pale pale, kuanzia leo utakuwa na mimi wapi? Peponi. Nini sasa maana kuokoka? Maana halisi ya kuokoka ni nini? Ukisoma Biblia Warumi 10:10 inasema kwamba Warumi 10:10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kumbe kwa moyo huamini hata kupata haki. Sasa nini maana ya kuokoka? Kuokoka maana yake ni kupata haki. Kuokoka maana yake ni kupata haki. Nani anayekupa haki? Ni Mungu. Mungu yeye mwenyewe ndio nini maana ya haki? Haki maana yake ni kwa kutangaziwa kwamba kuanzia leo wewe fulani huna hatia. Kuanzia leo wewe fulani huna makosa yoyote. Kwa nini huna makosa? Yesu alikuja kufanyaje hapa duniani? Kuja kuondoa dhambi, kuja kuiondoa dhambi. Yohana 1:29 inasema siku ya pili yake amuona, basi siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae. Kumbe yeye ndo alikuja kuchukua nini? Dhambi. Aliichukua akaipeleka wapi? Akaenda akaigongomelea wapi? Msalaba. Akaenda akaigongomelea kwenye msalaba. Sasa kama dhambi iligongomelewa msalabani, sasa nini sasa maana ya kuokoka? Kwa hiyo kuokoka sio kuacha, bali ni wewe unachodaiwa nini? Ni kuamini. Ile imani sasa ndiyo unapata maana halisi ya kuokoka. Kuokoka maana yake ni kuhesabiwa. Ukisoma Biblia Petro wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 24, neno la Mungu linasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo sasa alizichukua dhambi, alizibeba. Kwa hiyo kile kipigo cha Yesu alichopigwa, maana yake ilikuwa ni kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo sasa nini maana ya kuokoka? Kuokoka ni kuhesabiwa haki.
Kuhesabiwa haki. Kwa nini kuhesabiwa haki? Maana yake kwamba Yesu ndio aliyehusika, yeye alikufa kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya ulevi, kwa ajili ya wizi, kwa ajili ya uzinzi. Kwa hiyo kuokoka kwa ajili ya uchawi. Kuokoka sio kuacha. Maana yake ukisema kuacha, maana umejiokoa, umejiokoa mwenyewe. Maana halisi ya kuokoka ni kuhesabiwa haki. Mtu anahesabiwa haki wakati gani? Anapokuwa ameamini, anapokuwa amechukua ile hatua, amechukua kile kitendo. Ndiyo maana halisi ya kuokoka. Amen. Nikukaribishe sana, endelea kufuatilia kipindi hiki kizuri cha neno la Mungu na pasta na mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Karibu sana, nikukaribishe na Mungu aendelee kukubariki. Fuatilia katika YouTube account, fuatilia kwenye Facebook, kwenye Instagram ili uendelee kujifunza. Somo linaendelea sehemu ya pili, ndani ya kuokoka. Unapokuwa umeokoka, nini ambacho unapaswa ukielewe? Nini ambacho unapaswa ukijue? Watu wengi wanaingia lakini hawaelewi ambacho Mungu amewafanyia. Kupitia somo hili utajitambua vizuri kile Mungu ambacho amekutendea. Hebu acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri. Baba, narudisha utukufu na sifa mbele zako kwa kila mmoja anayesikia na anayefuata kipindi hiki. Endelea Mungu kumfungua fahamu zake ili neno lako likawe uzima ndani yake. Zaidi ya yote, neno lako likanene uzima, linene baraka, linene nguvu, linene ukombozi katika fahamu, fikra, katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki, nikutakie ufuatiliaji mzuri mwema kabisa, na Mungu wa mbinguni aendelee kukufungua katika jina la Kristo Yesu. Amen.